Lakini pia kuanzia kwenye miaka ya 70 idadi ya majaji wa Tanzania iliongezeka. Lakini cha kustaajabisha, Kiingereza nacho kiliendelea kutumika. Na moja ya sababu ambayo imekuwa ikitolewa ni kwamba Kiswahili hakina misamiati ya kutosha. Kwangu mimi sababu hii sina uhakika kama ina ukweli wowote, kwa sababu Kiswahili ni lugha kubwa yenye misamiati ya kutosha. Ndiyo sababu inatumika kwenye taasisi za kimataifa, Umoja wa Afrika, East Africa Community, SADC na pia vyombo vya habari maarufu duniani, TBC, BBC, Voice of America, Deutsche Welle na kadhalika. Lakini pia Kiswahili ni lugha ya 10 kuzungumzwa duniani kwa umaarufu, na Afrika inazungumzwa sana na watu wengi. Lakini katika kuthibitisha kuwa Kiswahili kina misamiati ya kutosha inayoweza kutumika kwenye sekta ya mahakama na sheria, mwaka 1999 Profesa SAK Mlacha kwa msaada wa wanasheria nguli akiwemo marehemu Jaji Mkuu mstaafu Augustine Ramadhani na Dr. Harrison Mwakyembe waliandaa kamusi ya sheria, na bahati nzuri nimebahatika kuisoma na kuiona hiyo kamusi ya sheria ambayo inaweza kutumika mahakamani na kwenye shughuli nyingine za kisheria. Kwa hiyo kamusi ya sheria ipo tangu mwaka 1999 na ina peji nyingi tu. Inaandika maneno ya Kiingereza na maneno ya Kiswahili. Sasa kwa hiyo kusema kuwa Kiswahili hakina misamiati ya kutosha sio sahihi. Lakini hata kama kwa mfano ingekuwa kweli kwamba Kiswahili hakina misamiati ya kutosha, nani anaweza kunitajia lugha inayojitosheleza kwa misamiati? Haipo. Hivyo basi ni wazi kuwa tunashindwa kukitumia Kiswahili kwa sababu za kukosa utashi na ujasiri. Lakini pia ni ishara ya kuendelea kwa kasumba ya aina fulani ya kupenda vitu vya nje na kudharau vya kwetu. Ni kwa msingi huo niliamua kumtunuku Mheshimiwa Gareba ujaji wa Mahakama ya Rufaa kutokana na uthubutu na ujasiri alioonyesha wa kutumia lugha ya Kiswahili katika kuandika hukumu.